Ya, Teacher Majani, Mtanzania halisi, mwenye ndui, mwanaharakati, mzalendo wa ukweli. Ya, nimeamua kusema hivyo, wengine wanaweza wakasema ah, teacher anapenda sana kujiproud, kujifanyaje. Naongea ukweli. Nataka kuwaambia kitu kimoja, Watanzania hatuna uzalendo. Na hii inajionyesha kwamba wengi wao wanapenda sana kuweza kulikana taifa hili la Tanzania. Wewe unapewa cheo kuitwa kwamba wewe ni diwani, wewe ni mbunge, wewe sijui ni daktari, wewe ni mwalimu, labda wewe ni nani professional fulani, wewe ni waziri, wewe ni labda ni kiongozi, rais. Lakini hapo hapo uko serikalini, sio private, huwezi kumkuta mtoto wa watu kama hao wanasoma shule za serikali. Lakini yeye amesoma shule za serikali na ndio maana akaitwa genius, akaitwa professor, akaitwa doctor. Huyo yeye mwenyewe hapendi kupeleka mtoto wake shule za serikali. Huo ni uzalendo huo? Kwa nini Nyerere hakuwapeleka watoto wake shule za private? Akina Andrew Nyerere, akina Makongoro, akina nani? Kwa nini Nyerere hakukubali kuitwa doctor, aliitwa mwalimu? Utaniambia ni vitu vya kale. Utaniambia sijui ni unapitwa na wakati. Hapana. Taifa hili tunaliharibu kwa sababu ya kuendekeza mambo ya ajabu. Wewe ni mwalimu tu wa shule ya msingi, lakini unabeba kaka mshahara wako, huo mshahara ambao unapewa na walimu siku hizi wana mshahara mkubwa sana. Anakimbiza huko kwenye shule za private huko. Huko anafundisha huko shule ya msingi huko anahangaika na watoto. Utamfundisha vizuri? Utawahudumia vizuri? Utawahudumia vizuri kwa utu? Haitawezekana. Kwa sababu unawaza watoto wako wako kule, hawa tu napeleka ni mkulula. Lakini hawa hawa jinsi Mungu alivyo wa ajabu, ndio yanatoka magenius wakoko kule. Hamna lolote. Ni kama kuku broiler tu. Naongea ukweli na ukweli unauma. Kwa nini mnapeleka watoto wenu shule za private? Kwa nini msiwapeleke shule za msingi za serikali, shule za sekondari za serikali, ambapo wewe ndio kiongozi, diwani, mbunge, waziri? Usimamie vizuri, uwe na uchungu. Wewe ni mwalimu hapo, mwalimu mkuu, unakimbiza mtoto anampeleka senti, sijui senti, senti ni senti, sijui huko wenye yes no. Ah, hapana. Kama Teacher Majani, mzalendo namba 1, Mtanzania halisi mwenye ndui, ninalikemea na nilikataa. Kama Nyerere aliyekuwa na upeo wa hali ya juu akaamua kuikomboa nchi ya Tanzania, akaitwa rais wa kwanza.